Lakini mwambie bwana kwamba akiendelea kuvaa jezi asishangae muda wote tukimtia nguvuni.
Kwa nini?
Hii tushakubaliana. Akivaa jezi ya Simba alafu akaitukana Simba, akaisema vibaya Simba, tunamweka ndani.
Yes, anakosoa.
Mwambie vile aendelee kunikimbia hivyo hivyo, akimbia hivyo hivyo. Ila kuna siku nitamtia nguvuni tu. Nishamwambia mimi siku moja. Nimwambia hata uwanjani. KMC nilikutana naye siku hiyo mechi ya ilikuwa mechi ya wanawake, ya Simba na Yanga wanawake. Nilimuona pale nikamwambia wewe endelea kuvaa jezi ya Simba lakini nitakutia nguvuni siku moja. Nikamwambia tatizo lako usione naongea tu, unanijua vizuri wewe. Nikamwambia nitakukamata na nitakuweka ndani na utashtakiwa, na nimeongea na mawakili wangu ni miezi 6 kumbe.
Eh?
Kucheza brand ya kampuni nyingine ni miezi 6 una ndani. Na ukitoka uilipe.
Kwa anachokifanya sio sahihi.
Sio sahihi kabisa, huwezi ukavaa jezi ya Simba afu ukatukana. Kwa nini usivae jezi ya Yanga utukane? Usielewa? Au usivae jezi kabisa ya Simba utukane. Hakuna mtu atakaye kufuata. Unavaa jezi ya Simba yenye mnyama, yenye logo ya Simba, alafu unatukana. Hii sio sawa. Kwa hiyo
Kwani pale anakuwa anatukana pale?
yule kuna sana tukana, zile ni kashfa. Huwezi kuvaa mechi ya Simba afu ukakashfu. Kwa hiyo sisi tunataka tumweke kwenye timing tu. Hata siku moja, yani hivi unavyoona hivi, muda wote.
Anakamata.
Muda wote yani muda wote. Muda wote tukimkuta anazungumza mambo mabaya ya Simba, tunamkamata. Na sasa hivi amekuwa mjanja, anarekodia nyumbani. Anarekodia nje nyumbani. Sasa anavyorekodia nyumbani, yeye anaona kwamba ni ujanja. Sio tutamfuata mpaka nyumbani kwake.
Ah.
Mpaka ndani.
Ana. Sasa tumalize na hili. Kuna tetesi zinapita mtandaoni kwamba
Ngoja kwanza na huyu bwana huyu. Sio huyo tu. Kuna yule mwingine anaitwa Sam.
Sam Simba yule.
Yule naye kwenye list yumo.
Ha?
Kwa siku tunamkuta tu anazungumza, anaitukana Simba. Amevaa jezi ya Simba. Stand ya kwanza polisi, polisi mahakamani miezi 6.
Mzee Saidi.
Mimi yule mimi sina kwenye nani yangu hayupo.
Swaga lakini yule.
Lakini kwenye nani hayupo. Kwenye ile list hayumo. Mzee Saidi hayumo.
Okay. Basi mchungaji, tuzungumzie kuhusiana na tetesi ambazo zinapita mtandaoni kwamba Faisal Salum anagombaniwa.
Angoja la mwisho kuhusu swala hili bwana. Hii swala ndo la msingi sana, wanachafua watu wawili.
Twende mchungaji.
Hawa watu wawili hawa. Hawa watu wawili.
Wawili Sam na
Tukiwakuta wanatukana, wamevaa jezi ya Simba, ni ndani moja kwa moja. Unajua sio kalala ndani wakasema mchungaji hakusema. Kwa sababu wana tabia kusema wewe una roho mbaya, kwa nini usingetuambia? Hii ni mara ya mwisho nasema. Nilisema tarehe 1, kwa hiyo tarehe 1 mpaka leo ni mtafutano tu. Ni mtafutano, ukuta unazungumza tu. Umevaa jezi ya Simba. Pole. Na mawakili wako standby. Kuna mawakili tena siwafiche, wakili wa kampuni ya Limo, Peter Limo, ndo mawakili hao.
Ha?
Wanasema kazi hiyo wataifanyia vizuri. Na wale wana jopo la mawakili.
Mchungaji, maneno yako yanaogopa sasa hivi, watu wanaogopa sasa hivi.
Wewe hujanielewa. Jopo la mawakili. Tena nataja kabisa kampuni ya Peter Limo wako standby. Kwa wanasema sisi ikishakuwa tayari mahakamani. Na wale si wanajua unapandishwa kizimbati asubuhi, jioni hukumu. Si ushahidi upo? Yaani unaweza ukapigwa leo, wala sitapewa dhamana. Mtu kama yule usisubirie dhamana. Asubuhi anasomewa shtaka. Unakubali au unakataa? Wewe mimi sikubali, ushahidi huu hapa. Hamna ushahidi wa watu. Pale pale unampiga miezi 6. Huyu wale hawacheleweshi. Ukimpeleka sio umpige dhamana kesho kutwa, afungwe huyo mtu. Kwa hiyo nishaongea nao, wako standby. Image ya Simba haiwezi kuchafuliwa na sisi tukiwepo. Kama ilichafuliwa huko nyuma, sio sasa hivi. Sasa narudia mara ya mwisho. Wewe endelea tu. Wewe endelea kutukana Simba.
Kwa unampa onyo.
Hii sio kusema nini? Wako katika mfumo yani. Ukuta tu tunazungumza tu. Pingu polisi, polisi mahakamani. Miezi 6.
Kwa hiyo unaweza kukamatwa bila kutukana na mchungaji.
Hata kama hajatukana atatoka. Yani utakamatwa kwa evidence. Huwezi kukamatwa bila ushahidi.
Aha.
Utakamatwa hii siku zote unazoona hizo, ushahidi unatafutwa. Yaani ile ndanda basi unaambiwa hii hapa.
Haya na sheria yake.
Sisi tutapambana huko tutaona. Na sisi tunafuata yani mpaka unaona unakamatwa, unajua kila kitu kimeenea.
Kuna kitu anakuhamisha yule MCHOME pale katika Simba.
Sio anakwamisha. Maneno yake yanaifedhehesha klabu.
Ah, mchungaji. Shabiki yule.
Sisi ukiwa hujavaa jezi ya Simba, tukana mpaka ugalegale. Wala hakuna mtu atakayesema. Ukiwa umevaa jezi ya Yanga, Wala hakuna mtu atakaye kupiga kelele. Unavaa jezi ya Simba. Yaani shida yetu sisi jezi. Utavaje jezi ya Simba alafu utoe maneno mabaya kwa Simba? Kwani ukivaa jezi yako ukazungumza kuna mtu atahangaika na wewe? Sasa hii inaaminisha mambo mengi ukivaa. Hivi ukivaa hivi hapa, mimi nikileta tatizo nasema mchungaji kwa Simba kafanya hivi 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 na hivi. Kama sijavaa, wasema kakuta tu mchungaji.
Kwa hiyo unakuwa unaonekana ni mwakilishi umetumwa na Simba useme.
Yeah. Sio, unaelewa mpaka hapo? Kwa maneno yale yanavunja moyo mpaka washabiki wengine wa Simba. Alafu yanaumiza, alafu ili asiye akapatwa na matatizo ya watu ambao wana nia mbaya na yeye, afadhali kufungwa.
Itakuwa dawa.
Ukifungwa sio ukitoka sitakuwa umerekebishika. Sasa sisi tunatumia sheria. Kuna wengine wao hawatumii sheria. Sio, umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo Mchome nakwambia hii ni mara ya mwisho. Sio mara ya mwisho, uko kwenye mfumo. Anytime. Ukikuta una nani Simba unaingia kwenye mfumo moja kwa moja mahakamani na polisi. Kwa hiyo wewe usijione kwamba umeshinda sana, hujashinda. Kuna siku utashangaa tunakugongea ngongo ngongo nyumbani. Sasa jirekodie nyumbani. Tukisikia tunapotaka mashushushu. Tukijua tu anajirekodi tuna sisi tunaingia ndap hapo hapo. Hii swali lisijirudie. But yule Sam naona kama kaacha, alishastuka.
Sasa mkaacha.
Ila huyu bado.
Itawezekana sasa kuacha?
Sasa ili ujue kwamba hivi vitu vina nguvu, mtu vaa jezi ya Yanga leo, alafu tukane Yanga. Watakuhesabia. Umesikia? Mjomba wanataka mjomba. Mjomba umesikia? Umemsikia huyu mjomba? Mjomba umemsikia huyu? Wao watakufuata hata kama jezi hujavaa. Yanga? Yanga bwana, mchunga alimfuata nyumbani. Akamwambia unaachia Yanga uachii. Mmoja akasema natangaza hapa hapa. Kwanza leo mimi siko Yanga. Tena wanaenda na waandishi wa habari. Yanga hawataki ujinga, ila sisi ni wastaarabu, ni watu ambao ni wa mpira. Ndio maana tunampa onyo, tunawapa onyo, tunawapa onyo, tunawapa.
Kwa Simba ni
Yanga wanakufuata direct nyumbani.
watapigwa makofi kabisa.
Oh, wanaomba toka bwana mzee. Bwana vipi bwana? Wewe unatukana Yanga. Sio kwamba wanakupa onyo, wanakupa kichapo, hutarudia tena.
Ndio wale mabounce au sio?
Mlimwambia Magoma tunakuja nyumbani. Mbona Magoma kanywea?
Mpaka sasa hivi haongei.
Hata kama walizuia Simba mchezo mabao Yanga. Mabao Yanga walizuia Simba. Timu walizuia. Wewe uogopi?
Lakini Simba mbona nyinyi hamna dogo Simba?
Sisi wastaarabu, wewe hujanielewa. Kuna watu sio wastaarabu na sisi ni wastaarabu. Ndio maana sisi mambo hatufanyi. Wewe ni kila siku mchome mchome. Alafu mwenyewe analinga kweli kwa sababu anajua tufanyi kitu. Umeona leo alipozungumza? Unajua kasemeje? Kasemeje? Kasema yani eti kipa alikuwa anatoka labda.
Alikuwa anakanja.
Nje ya mstari. Umeona bwana? Kwa hiyo bwana, wewe mara nyingi naona unamuoji, uende umwambie. Mchungaji wa Simba kajipanga na mawakili wake. Acha kusema Simba uko umevaa jezi ya Simba. Kwani umevaa jezi zake zile za Arsenal? Kuna mtu atamwambia kitu? Hakuna. Au vaa jezi ya Yanga. Mtu wa Yanga hata atukane Simba gari, hakuna mtu atakayehangaika naye.
Sasa kwani yeye ni shabiki wa Simba mpaka avae Yanga? Ni shabiki wa Yanga mpaka avae Simba? Yaani Yanga.
Basi avae plain ambaye haiwakilishi mtu yoyote. Afanye hivyo.